Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwaka 1975 baada ya makoloni ya Ureno kuwa huru Afrika, na Wareno walikuwa na makoloni Mozambiki, Angola kwa kusini mwa Afrika, Sao Tome and Principe pale karibu chini ya kwenye Gulf of Guinea ama ile karibu na Nigeria pale, alafu walikuwa kule na Guinea Bissau na Cape Verde. Baada ya zile nchi kuwa huru, ukaanzishwa umoja ulioitwa wa nchi zilizo mstari wa mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Nchi hizo tano zikawa ni Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania na Zambia. Na Mwalimu Nyerere akawa ndio mwenyekiti wa nchi hizo zilizo mstari wa mbele. Na shabaha yake kubwa ni kuongeza nguvu katika mapambano ya nchi tatu zilizobakia kusini mwa Afrika. Zimbabwe wakati huo ilikuwa inaitwa Rhodesia Kusini, Southern Rhodesia, ambapo kulikuwa na utawala wa wazungu wachache, white minority rule. Namibia ama ilikuwa inaitwa South West Africa, wakati ule ikiwa chini ya ukoloni wa Afrika ya Kusini. Maana Wajerumani walikuwa na makoloni manne Afrika. Walikuwa na hii Deutsche Ost Africa iliyokuwa inajumuisha Tanganyika, Rwanda na Burundi, German East Africa. Walikuwa na South West Africa ambayo sasa ni Namibia. Walikuwa na Cameroon na walikuwa na Togo. Baada ya kushindwa vita kuu ya kwanza wakapoteza na makoloni yao. Kwa hiyo Rwanda na Burundi zikawa chini ya Wabelgiji, sisi tukawa chini ya himaya ya Waingereza. Namibia ikakabidhiwa Afrika Kusini. Cameroon ikagawanya sehemu ikawa chini ya Wafaransa, sehemu ikawa chini ya Waingereza. Alafu Togo ikawa chini ya Wafaransa. Kwa ndio ile kusema ndio ikawa South West Africa. Wakati ule sasa ikawa hizi bado Namibia iko chini ya ukoloni wa Afrika Kusini. Alafu kukawa na tatizo la Afrika Kusini ambayo likawa ni la ubaguzi wa rangi, ni mfumo wa ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo sasa nchi hizi zikawa zinakutana kwa ajili ya kuongeza msukumo ili nchi hizi tatu zilizobakia hizi ziweze nazo kukombolewa. Juhudi zao zile zikazaa matunda. Baada ya miaka 5 Zimbabwe ikawa huru mwaka 80. Kwa nao baadaye ikaja kujiunga na nchi za mstari wa mbele zikaja kuwa sita. Lakini kabla ya uhuru wa Zimbabwe, katika kufanya hii shughuli hii ya kutoa ule msukumo, ilijitokeza wazi kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo ni muhimu sana kimkakati katika mapambano dhidi ya makaburu, lakini nchi hizo zilikuwa zinakwazika kwa sababu zinaitegemea Afrika Kusini kiuchumi. Economic dependency ya hizi nchi kwa Afrika ya Kusini. Kwa sasa ili ufanikiwe lazima Swaziland iunge mkono. Ili ufanikiwe lazima Lesotho nayo iwemo on board. Lakini hata Mozambiki yenyewe ili ufanikiwe, Mozambiki iliyokuwa huru bado inaitegemea Afrika ya Kusini. Zimbabwe iliyokuwa huru hii inaitegemea Afrika ya Kusini. Angola inaitegemea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ikawa nguvu yao ya ushiriki wao ukawa unakwazika na mazingira haya ya kiuchumi. Na ni kwamba pale ambapo walishiriki kusaidia vyama vya ukombozi sasa kama ANC ama wengine hao SWAPO waliadhibiwa. Unajua hizi nchi zote hizi zinategemea sana, watu wake wanategemea sana kufanya kazi kwenye migodi kule Afrika Kusini. Kwa hiyo makaburu wakawa wanaweka vizuizi. Na ukishakuwa kwenye mazingira ambayo sasa watu wako wanakosa mkate, wanakosa sembe, wameweka mahali pagumu kweli, wanasema sasa si unaunga mkono vyama vya ukombozi tutakula jeuri yako. Kwa kama kuna kipindi kwa mfano makaburu wakasusia kutumia bandari za Mozambiki. Na bandari hizi za Mozambiki sasa mapato yao makubwa yalikuwa si kwa uchumi ule wa Mozambiki, lakini kwa kufanya biashara na Afrika ya Kusini. Lakini sio hayo tu. Wakawa wakati mwingine wote zile zilikuwa wanategemea sana umeme kutoka Afrika Kusini, wakawa wanawakatia umeme. Ruti zile zao zote za bidhaa zile ni wanatumia bandari za Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wakawa wanawabana. Lakini sio hivyo tu, wakawa pia wanachukua vitendo vya makusudi kabisa vya kuhujumu uchumi wa nchi hizo. Kingine wanashambulia oil terminals, wanashambulia mashamba yanachomwa moto. Kwa vitu vingi vikawa vinatokea. Lakini si hayo, wakaamua sasa kusaidia vikundi vya waasi. Nakumbuka Renamo kwa Mozambiki na UNITA ya Savimbi kwa Angola. Na yale yale yapozidi, wakati mwingine wamekuwa fanya hata vitendo vya kuvamia hizo nchi na kushambulia. Nakumbuka mashambulizi yalifanyika pale Matola Mozambiki pale, aliuawa mama yule namfahamu Ruth First, aliuawa. Mashambulizi wamefanya mashambulizi Angola. Hata na sisi hapa Makaburu, daraja la Selander Bridge walikuja komando Afrika Kusini lakini hawakufanikiwa, lakini walijaribu kulilipua pale. Na halafu walipokwenda wakatangaza kwamba mshike adabu zenu nyinyi, kama tumeweza kufika hapo, tunaweza kufanya chochote hapo kwenu. Kwa hiyo ni vitendo hivyo vya namna hiyo. Kwa vitendo hivi vikawa kwa namna fulani hivi vinazikwamisha hizi nchi kuweza kushiriki kwa nguvu. Kwa ndio marais wale walipokutana tena wa nchi zile za mstari wa mbele wakasema, bwana, hebu tuwaagize mawaziri wetu wa mambo ya nje waitazame hali hii na kutoa ushauri. Kwa mkutano kwanza nafanyika nadhani mwezi Mei 79, ile mwaka 79 wakakutana kwanza mawaziri wa mambo ya nje wakakutana. Walipokutana mawaziri wa mambo ya nje wakasema, bwana, kweli sisi tunatoa hilo jukumu, lakini tunadhani tunahitaji mchango wa wenzetu wa sekta za uchumi. Kwa mawaziri wale wa sekta za uchumi, Ministers of Economic Affairs wa nchi hizi wakakutana Arusha Agosti 1979 kwa nchi zilizo mstari wa mbele. Walipokutana Arusha Ndipo pale sasa katika mapendekezo yao ndio wakapendekeza, mapendekezo yao wakayawasilisha kwenye mkutano uliofanyika Aprili 1 mwaka 1980 pale Lusaka. Ndio ukatokea the Lusaka Declaration towards Economic Liberation. The Lusaka Declaration towards, yani azimio la Lusaka kuelekea kwenye ukombozi wa kiuchumi. Azimio lile ndilo lililounda Southern African Development Coordination Conference, ile SADC yenye C mbili, ule umoja sasa wa nchi hizi za kusini mwa Afrika, ambao sasa shabaha yake ya msingi kabisa ni kuanza kuchukua hatua za kuto kuitegemea Afrika ya Kusini kiuchumi. Nataka nieleze ili polepole muipate historia, maana msipojua haya mtakuwa maelezo yenu yanakuwa yanakatika katika. Kwa ndio ikauzwa Southern African Development Coordination Conference. Ikaanzishwa, ikakubaliwa makao makuu yake yawe Gaborone, Botswana, na rais wa Botswana Sir Seretse Khama awe ndio mwenyekiti wa hii sasa hii SADC hii ya C2. Kwa huku na Mwalimu Nyerere ni mwenyekiti wa nchi zilizo mstari wa mbele. Hawa kazi yao ni kushughulika na vyama vya ukombozi na kuendeleza mapambano dhidi ya makaburu. Na wakati huo sasa na Zimbabwe sasa ikawa imeshakuwa huru, Zimbabwe ikawa nayo imejiunga. Maana Zimbabwe imejiunga mwanzoni kabisa wakati ule inaanza. Sasa katika shughuli zake kufanya, walikubaliana kwamba kila nchi, yani wagawane majukumu kwa nchi kuratibu sekta za kuratibu. Zambia wakawa na ratibu sekta ya madini, Angola sekta ya nishati. Sisi nadhani tulipewa fedha, sijui kama tulikuwa nazo fedha za kutosha wakati ule. Sisi tukapewa sekta kwa Mozambiki wakawa na ratibu transport. Kwa hiyo kila nchi ikawa imegaiwa sekta. Wengine wamepata 1, 2, 3, lakini pia ikawa na miradi. Na kama nchi pia kugawa sekta, lakini pia kupewa jukumu fulani ya miradi fulani kuiendeleza ambayo itanufaika ukanda wote, kwamba nchi zote ambazo miradi hiyo ikifanyika inapunguza ule utegemezi kwa Afrika Kusini na inajenga kujitegemea kwa nchi zetu. Sasa mwaka 1990 mwezi Machi, Namibia ikawa huru. Namibia nayo ikajiunga. Lakini pale mwanzoni ngoja niseme nchi zilizoanza pale zilikuwa 9. Zilikuwa hizi nchi 6 hizi za mstari wa mbele, yani Tanzania, Zambia, Mozambiki, Angola na Botswana, na Zimbabwe. Lakini zikaongezeka nchi 3, Lesotho, Swaziland na Malawi.
Kama nilivyosema kwamba hizi nchi hizi ndizo zilizoko kabisa kule ndani, kwamba kwa mfano wale wa Afrika Kusini wale wapigania uhuru wale wakitoroka kule wanakimbilia Botswana, wanakimbilia Lesotho mara nyingi, wakichomoka kule wanakimbilia Swaziland. Sasa
Subscribe MCL Digital.